Kibabe, upako wa kibabe, upako wa kibabe, upako wa kibabe, upako wa kibabe.
Upako wa kinini? Upako wa kinini? Upako wa kinini? Upako wa kinini? Sema fire!
Yo! Yo!
Wow!
Leo tunazitoa pepo kwa kidole kidogo. Leo tunazitoa pepo kwa kidole kidogo. Yarabashaka. Sikiliza, we pepo, na kunyang'anya mamlaka yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Damu ya Yesu. Yaraboshaka. Ewe pepo, nimefyonza uwezo wako wote kwa jina la Yesu. Huyo mtu na atulie mara moja. The mighty glory. Piga Yesu makofi, haleluya.
Wewe.
Mwache. We mwache tu, mwache. Mwache. Nimeshachukua uwezo wake wote, hawezi kwenda mahali popote. Mpe Yesu makofi, haleluya. Ogopa kitu kinaitwa upako wa kibabe. Ogopa kitu kinaitwa anointing. Atafunguliwa, atakuwa mzima, haleluya. Nimesema hii ngoma itestiwi. Hii ngoma haifanyiwi majaribio. Nikakutana na binti moja, ninahubiri mkutano kama huu. Nilipomwombea, alipoanguka chini, alipokuja kusimama, akaanza kushangaa na uliza, niko hapa? Niko wapi hapa? Tukamwambia uko kwenye mkutano wa injili mkubwa ambaye anahudumia ni Bishop Josephat Njige, mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Bwana kutoka Geita kwenda Kigoma, na leo yuko hapa. Akaniambia kitu kimoja. Sikiliza, akaniambia kitu kimoja. Akaniambia hivi, mahali hapa usoni pangu huwa kuna nyoka kubwa. Huyo nyoka huwa ananiongoza, akiamua twende mjini huwa tunaenda, na kila ajali ikitaka kutokea dakika 5 huwa ninajua. Kwa hiyo ikisikia hiyo habari lazima nifike kwenye eneo la tukio kabla ya dakika 5. Lakini nimeshangaa ulipokuwa umeomba yule joka ametimuka.
Amen.
Nikamwambia Bwana ndio mwenye nguvu, uweza na mamlaka.
Yes.
Yerobosha riabokapa riabakapa riabashapapa riabashakapa yerobo.
Jamani, upako wa kinini?
Pe Yesu makofi, pe Yesu makofi.
Amen.
Umetuunguza macho. Tumefunga miaka nyingi. Alishasumbuka sana.
Sikiliza sasa, sikiliza, mwache sasa, mwache, inatosha. Power ya Mungu inamshughulikia hapo. Mwache tu, wewe mwache tu, power ya Mungu inamshughulikia. Unafikiri kitu gani kimemfanya akaanguka? Kwa sababu kuna upako wa kibabe. Hakuna mzimu ulioshindikana hapa utakaokatisha. Hata kama wamekurusha uchawi ambao hauwezi kutumika hapa, hii ngoma inafika mwisho. Mpe Yesu makofi matamu. Sasa wakamkamata yule mtoto, akawakwaruza makucha, hakuwa anataka kusikiliza. Wakampeleka kijijini. Yule baba wa mtoto na mama wa mtoto wakafurahi sana walipomfikisha pale kijijini. Huyu mtoto hakuweza kula chakula cha kibinadamu kwa sababu alikuwa amezoea kula matunda na mizizi. Kwa hiyo akakataa kula chakula. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kumfundisha kula msosi, wakamfundisha kula chipsi, wakamfundisha kula wali, wakamfundisha kula ugali, wakamfundisha kula nyama ya kuku, wakamfundisha kunywa maziwa. Ngoma ikaitika.
We.
Kazi ya pili, alimkuta mwili wote umejaa magamba kwa sababu ya kuparamia miti. Alikuwa ameota magamba viganjani, magamba kifuani, magamba kila mahali, magamba kila kona, alikuwa amejaa magamba. Wakaanza kumparua, wakaanza kumuosha, wakaanza kumtengeneza ili aje kwenye umbo la kibinadamu. Lakini shughuli ya tatu, huyu nyani alikuwa, huyu mtoto nyani alikuwa hawezi kuongea lugha ya kibinadamu. Yeye ni kuongea ndiyo lugha pekee aliyoijua. Wale wazazi wakaanza kufundisha kuongea, wakaanza kumtrain kuongea. Ikafika kipindi akamasta kuongea. Jambo la tatu ambalo walikumbana nalo, tabia ya huyu kiumbe haikuwa ni tabia ya binadamu wa kawaida, kwa sababu alikuwa Yeye hata kama mnakula anapupu tu hapo, hajali kama mnakula, kwa sababu alishazoea kujisaidia kila mahali.
Yes. Yes. Yes.
Angeweza kupiga mtoto akakwaruza makucha. Nataka niseme kitu gani?
Hallelujah.
Kuna watu wako hapa walikuwa wameibiwa na nyani, walikuwa wametekwa mateka, wamefundishwa tabia mbaya, wamefundishwa uzinzi, wamefundishwa uongo.
Yes. Yeah. Yeah.
Mnyani waliowaiba wakawapeleka msituni.
Yes.
Sasa wamekuwa na tabia ambazo sio za kibinadamu. Yesu amenituma, Yesu amenituma nikuletee hii habari njema.
Yes. Yes.
Yesu amenituma nikuletee habari njema.
Yes.
Amen.
Ndio maana tumesoma maandiko, tunamwona mtu mmoja anaitwa Zakayo.
Yes.
Yeye alikuwa anataka kumwona Yesu ni wa namna gani.
Yes.
Kuna watu ninawahakikishia, mlikuja hapa mpime power kwamba ninatembea na power namna gani.
Yes. Come on.
Nimekwambia nina power ya mapower, nina power of powers, nina nguvu ambayo
Come on. Come on.
Amen.
Come on.
inatoka juu.
Wewe sema upako wa kibabe.
Come on. Power.
Zakayo alikuwa ni mtu mfupi, lakini ni tajiri miongoni mwa watoza ushuru.
Hey, hey. Hey. Hey.
Akawa anajitabisha kujua Yesu ni mtu wa namna gani.
Yeah.
Sikiliza, hakutaka kuokoka, yeye alitaka kumwona Yesu ni wa namna gani. Je, ana kitambi? Je, ana mbausa fulani? Je, ana sauti ya namna gani? Ndiye akaanza kupanda kwenye mti ili akamuone. Sikiliza wewe uliokuja hapa, alipofika pale mwanaume Yesu akamwona Zakayo ni mtu aliyekuwa ameibiwa, amelelewa na nyani, amekaa msituni, amefundishwa kuiba pesa za watu. Yesu akamwambia shuka.
Woo.
Yesu akamwambia shuka, leo wokovu umeingia kwako, kwa
Hallelujah. Yes.
Amen.
sababu na wewe ni mwana wa Abraham.
Yes.
Sikiliza, nitazame hivi, hebu fanya hivi, hebu fanya hivyo, nitazame vizuri, nitazame vizuri hivi,
Wewe hii hapa. Hii hapa hii.
Yeah, yeah, yeah.
nitazame,
Hii hapa inakuona,
Yeah, yeah, yeah,
nitazame,
na kucheki, na
yeah, yeah.
nitazame hivi,
kuona,
Yeah, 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 yeah.
nitazame hivi,
na kuona.
Yes.
nicheki basi,
Wewe na kucheki,
Yes.
nicheki wewe,
Yes.
na kucheki
Yes.
nitazame wewe.
unavong'aa, na kucheki unavong'aa.
Nakucheki.
Sikiliza,
Ndio.
Yes.
nikikuangalia sura yako unafanana na mpiga besi fulani hivi.
Eh.
Come on.
We besiste.
Nikikuangalia sura yako wewe ni mwimbaji mzuri sana.
Come on.
Amen.
Nikikuangalia sura yako wewe ni mchungaji mwenye upako fulani.
Yeah. Come on.
Wewe wapi
Nikikutazama sura yako,
Yes.
mchungaji Sara?
nikikutazama sura yako
Eh.
Yes.
wewe unafanana na kuwa msemasi.
Come on.
Amen.
Lakini
Wapi Uncle Ben?
Yes. Yes.
lakini
Yes.
Ndio.
wale nyani waliokuiba,
Ai. Eh.
Ah, yeah.
wale nyani, huyu shetani aliyekuiba akakufanya usisikilize neno la Mungu.
Ah.
Itazame sura yako sasa, unaonekana hufai. Hata Nzengo amekusudia kukutimua tena. Usingelikuwa huu mkutano, walikuwa wamekusudia wakae leo, lakini waliposikia amekuja Yesu mwenye upako wa kibabe, wameahirisha mkutano. Lakini habari njema ni hii, wamepoteza. Maana jioni ya leo lazima umpe Yesu maisha yako, kama vile Zakayo alivyompa Yesu maisha yake akapata wokovu.
Amen, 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 amen.
Yes.
Ninakutabiria wokovu,
Amen, amen.
Yes.
ninakutabiria wokovu,
Amen.
Yes.
ninakutabiria umpokee Yesu Kristo
Yes.
Amen.
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Hebu
Amen.
Amen.
mpigie Yesu makofi.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hebu inua mikono yako juu.
Yes.
Inua mikono yako juu.
Yes.
Inua tu mikono yako juu.
Yes.
Kuna watu kule Marekani wanataka kukuona. Inua tu mikono yako juu. Kuna watu kule mbinguni wanataka kukuona. Hebu inua mikono yako juu tu. Inua mikono tumwaibishe shetani.
Yes.
Tunataka tumwambie hivi, mahali alipo Yesu, mahali palipo na upako wa kibabe, haki ya Mungu, mtu arudi nyumbani ana uvimbe,
Yes. Yes.
Yes.
mtu arudi nyumbani ana kansa,
Yes.
Yes.
mtu arudi nyumbani ana utasa, mtu arudi nyumbani amepoteza watoto.
Yes. Wewe vigelegele.
Nitaachilia upako, upako wa kibabe. Nitaachilia upako, upako wa kibabe.
Vigelegele.
Nitaachilia upako, upako wa kibabe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.